Mama, mimi nimeona una vita vikubwa sana.
I see you, you're having so many battles.
Vita vyako na vikuanzia hapa Canada.
And that battle didn't start from here.
Vita vyako vimeanzia tokea kunyumba.
That battle started from back home.
Mama, mimi sijakuonaga, ndio mara ya kwanza mimi kukutana na wewe.
I've never seen you. It's my first time to meet you.
Sasa naona vita ambao viko ni vita vya ulikuwa unapigana kila wakati na wachawi wa quartier mzima, kila sehemu unapokaa.
And you are fighting with the sorcerers of the whole community.
Ha? Ni kweli.
It's true.
Na mpaka umekuja huku.
Till you came here,
Kwanza kabla ya kufika huku, kule kwenye ulikuwa,
before arriving here where you are,
walitafuta namna yote,
they tried all,
wakaona wameshindwa,
and they saw that they had failed.
wakatafuta sasa kuchafua jina lako.
And they wanted to spoil your name.
Unanielewa mama? Wakatafuta kuchafua jina lako.
And they wanted to spoil your name.
Na wengine wakaanza kusema wewe ni mchawi.
And the others started saying that you are a witch.
Ni kweli?
That's true.
Sasa wakati umekuja,
And when you came,
mimi naona Burundi, mimi najua Burundi,
I'm seeing Burundi. I know Burundi.
lakini kuna sehemu sijui kama iko na relation gani na wewe. Naona mji wa
I'm seeing a place.
naona kule Makanyosha hivi.
I'm seeing Kanyosha.
Unapafahamu mama?
Do you know Kanyosha?
Ndio nyumbani. Mpigie Yesu makofi kwanza.
That's where I'm coming from.
Sasa kule Kanyosha naona ndio kwenye kulikuwa hivyo vita.
So I'm seeing those battles coming from Kanyosha.
Naona watu wamejifunga, aseme huyu mbona anatusumbua sana.
So they are saying this woman is disturbing us so much.
Na naona kuna siku naona unaamuka usiku
And I'm seeing there's a day that you woke up.
kama gisi ulivyosema unaamkaga usiku kuombaomba.
As you say that you have that custom of waking up in the night.
Naona kuna siku unaomba usiku.
There's a day you are praying at night.
Wakati unaomba sio kuota hii au kuotaga.
And while you are praying, it's not dreaming. You didn't dream.
Ulisikia kabisa nje kuna watu.
You heard voices of people outside.
Ha? Ulionaga hivyo vitu eh?
I'm seeing those kind of things many times.
Sawa. Musikizeni sauti. Sawa, mkuwe mnasikiliza kwa mwenye anatraduia. Sawa? Ulisikia kabisa watu nje
You heard many people outside.
sana. Sasa wakati wako nje
And when they were outside,
kuna mitego fulani fulani waliweka.
there are so many traps they made.
Wakasema ameshatusumbua sana.
And they said she's been disturbing us so much.
Wakati wanasema ameshasumbua,
And when they said that you are disturbing them,
kuna alama ambao kuna watu asubuhi walionaga alama za watu kama vile kulikuwa watu nje.
there's a sign. There's a sign that someone saw the marks
Unakumbuka hivi mama?
of people.
Unavijua? Asante. Sasa kulikuwa alama za watu.
So there are still those marks of presence of people.
Wakaacha alama. Hulu ulikuwa mtego mkubwa sana.
That was a big trap.
Ili mtu yeyote zaidi sana wewe ukanyage ile sehemu
Especially you. They wanted you to go through that so you may be involved into problems.
upate matatizo. Naona kulikuwa hata magonjwa ambayo yalikuwa yanakufikia wewe.
There were even sickness that was sent to you.
Magonjwa yanakufikia lakini unashindwa kuelewa. Ulilala vizuri, amka vizuri, asubuhi tu unastuka ushakuwa mgonjwa.
So you slept, you are okay, but when you wake up in the morning, you find yourself sick and you don't understand what is happening.
Ni kweli eh?
That is true.
Sasa wakati umekuja
So when you came,
wale watu ulisumbua sana na mpaka hiyo unawasumbua kwa maombi.
you disturbed them and you are still disturbing them.
Wakati umekuja kati yao kuko mpaka walikuja kasa kuona ili wakusindikize.
So when you came, among them, there are one who came to see you.
Walikuwa wengi.
You are so many.
Tumpigie Yesu makofi jamani. Tumpigie Yesu makofi.
Let's put our hands together for Jesus.
Sasa wakati umekuja
So when you came,
wakataka angalau hata mkono wa
a hand,
Na nikaona kuko wenyewe ulipatia mikono na wengine ulikataa wewe mwenyewe.
And I'm seeing some of them, you gave them your hand and others you refused.
Wakati niliona kule mwingine ambaye alikuja ni mwanamke.
And there's another one, she's a woman.
Alikuwa anataka kupatie mkono.
She wanted to greet you,
Wewe tu haukujua ni nini, ukaa kama vile umekwepa, roho ikakwambia ukakwepa.
but you didn't know, but the Spirit was guiding you to go away from her.
Lakini hakujuaga sababu ni nini.
But you didn't understand why you are doing that.
Unamkumbuka huyu mama ambaye anasema ni mwanamke?
Do you still remember that woman?
Walikuwa wa mingi.
There are so many there.
Sawa sawa. Wapo.
And I was asking myself, I'm not the first person to take an aeroplane.
Sasa wakati umekuja, wao wanaopiganisha ni kile kipaji. Nipo haraka haraka, mnisamee watumishi.
So I'm sorry because I have to finish this.
Mbo wakatengeneza mambo.
And they were orchestrating some things because they wanted you to die on the way.
Kwanza walikuwa wanasema hatafika kwenye anaenda. Walikuwa wanasema hatafika. Ulikuwa unavijua?
And I knew all of that.
Anasema alikuwa anavijua. Mpatie mama mikro angalau wasi.
Eske kunaweza kuwa kwenda nasema na sauti vile anasema wengine?
Ndio.
Yeah.
Alibaotaka mundoto iko moiyeme, balibaotaka mundoto.
I dreamt about them,
Akauliza Mungu, unaitike yote mitego kabisa nipiganishe, unataka batu niko naenda nabo bakufe?
and I was asking God, why are you allowing all these battles to come after me?
Obora angekufa ye peke, bale batu niko ashindikiza babakie.
It's better if I die and those people I'm going with to stay alive.
Fikishe kwenye niko naenda ili nifikishe grupe yenye niko nayo. Nikifika kule nitafanya miezi 3, kisha nitashukuru, nitafanya miezi 6 niko na shukuru.
Miezi 6.
And I told God, allow me to go there and
Na lakini mpaka hivi hayashukuru.
Amen. Na huko ndio nataka nifike, ushanitangulia.
allow me to go there and I will take time to thank you.
Na atashukuru hiyo miezi ikifika atashukuru.
Amen.
And I promised God after 6 months, I will give my thanksgiving.
Angalia atashukuru. Ayashukuru.
Amen. Tumpigie Yesu makofi jamani.
And she hasn't thanked God yet.
Sasa mama, wakati umefika Canada, kwa sababu nishavisema, lakini nitasema Mungu aliniambia kama yani mkartie unaenda kuingia.
So when you arrive to Canada, so when you arrive, because you already spoke, so God told me in the community where you went to,
Naona Montblanc.
I'm seeing Mont Bleu.
Sasa mwile quartier ya Montblanc
That community,
anakaa wapi mama?
near your my name.
Anakaa Momble Madison Radisson.
Son Radisson.
Ah, okay.
It's just near Mont Bleu.
Okay. Sasa mimi naona mule quartier.
So I'm seeing that community.
Ya siku 3 kwa Canada.
After
Ulipataka ndoto hivyo hivyo ya vita kwenye ndoto.
you had a dream about battles, people fighting you.
Ulifikia motel.
Alipata ndoto moteli kwenye balifikia.
I dreamt when we were still at hotel.
Bakamwambia kwenye anaikala ni fasi mbaya.
And they told her, where you are staying is a bad place.
Muko watu babaya mwile fasi yenye utaikala.
Amen.
Amen.
Eski mnaweza mpigia Yesu makofi?
Can you clap for Jesus?
Na wakati ulipofika
And when you arrived,
vita vikakuwa. Mimi nimesema 3 jours wewe kuingia Canada ndio uliota hiyo ndoto.
so battle started. I said after 3 days,
Lakini hii ilikuwa bado ingia mu quartier.
it was before you moving to the community.
Ulipoingiza mu quartier hiyo
So when you went, so that community was shaking.
sawa mama. Mimi mlikujaga hapa mimi sikuwepo.
Ndiyo.
Ndio mara ya kwanza mimi na wewe kukutana.
When you came here, I wasn't around. So it's my first time to see you.
Ndio.
Na yeye ndo mara ya kwanza kukuona.
And it's her first time to see you
Amen.
Amen.
too.
Sasa wale waliunganisha.
So they connected.
Na wakati walijiunganisha wanaanza kukupiganisha vita.
And when they connected themselves, they started fighting you.
Sasa vita ambao wanataka kuvileta, wanajua wewe hawawezi kukuweza mnjia ingine.
So the kind of battles they want to send, it's because they can't come to you.
Vita wanavingia sana mfamilia
So they are trying to attack the family because they can't come direct to you.
ili kukuwa affected.
So it may be affected.
Na wanataka kukuwekea distraction, sijui distraction nini mkiswahili.
So they want to bring a distraction.
Wanataka kuweka kitu kimoja kukuzubaisha
Kuzubaisha.
They want to bring Something to distract you so you may stop prayers.
ili yale maombi iliyosemewa uiache, na hata kanisa uanze kushiriki kwa kila kitu. Kanisa na enea kunatokea kitu, siku ya ibada na enea kunatokea kitu,
Even going to church, every time you is day of going to church, something will happen.
mpaka uanze kuona tu kama ni kawaida. Unasema si Mungu anaongeaga na mimi, sio lazima kwenda kwa kanisa.
So they want you to start saying, I don't have to go to church, I can even pray at home.
Sasa hiyo ni kuna roho mama ambayo nimeona ilitumwa kwako.
It's a spirit that I saw that was sent to you.
Hii roho kama nilivyokuambia, wakaamua wakuchafulie jina, wakakutumia kitu cha kukuharibishia jina, watu wengine waanze kukuona wewe kama mchawi.
And as I saw, they want to spell your name so that people can see you as a witch.
Ha? Ni kweli eh?
Ndiyo,
Kuna siku hapa niliprofetize juu ya alikuwa dada nani? Dada wewe, eh?
There's a day I prophesied about a sister, Elizabeth.
Nikasema kama kuna roho ambayo imetumwa lakini haijaanza kazi, lakini ingeanza kazi huko mbele.
There is a spirit sent to you, and that spirit hasn't started working, but it will start soon.
Na hiyo roho ilikuwa roho wa kusema huko mbele uko mchawi.
And they are going to start calling you a witch too.
Nikasema hii roho iko mfamilia, sijui kuko relation mko na
And I said that spirit,
ni mjukuu wake.
she's the granddaughter.
Amen.
Amen.
Bila kushinda nauliza, usichoke.
Sasa ile roho nilisema iko mfamilia,
So the spirit I saw in the family,
yaani wanatengeneza ili kuwachafulia familia jina.
so they are trying to spoil the name of the family.
Sasa, kusudi kubwa maombi yake ndio inawindwa aache.